Yaani ndio kama unavyoniona hali yangu mimi nilokuwa nayo hii. Wenzangu amenikimbia, ameniacha mimi mpweke. Chingine ambacho mimi nafikiria zaidi, familia yangu mimi iko katika wakati gani na inaishi vipi sasa hivi? Mimi mwenyewe hali yenyewe ndo kama unaoniona, wamenivunja mguu, alinichukua kwa wema tu, twenzetu Unguja, tukaenda kule kweli, tukaja huku, hali mwisho wa siku ndo kama hivi unavyoona, amenikimbia mimi. Mimi hapa nitaishije? Sina mwenyeji, nitakimbilia wapi? Ameniacha nyumbani mimi. Ukiangalia kila kona imebandikwa picha zangu, mimi natafutwa. Nilifanya pambano Dar es Salaam mimi, nikaua mtu, sio Dar es Salaam, sio hapo Unguja, yaani sehemu zote ya taarifa zangu zimefika kwamba mimi natafutwa. Yaani mimi sasa hivi maisha yangu mimi naishi juu juu tu, sina pa kukimbilia, niende wapi? Nikiangalia jamani, hali yangu ilokuwa nayo mimi, nikifikiria familia yangu inaishi vipi, familia yangu jamani inaishi vipi mimi, familia yangu
Sikiliza, usilie,
mimi mwenyewe naishi kama hivi, familia yangu inaishi vipi jamani?
usilie, nisikilize. Dunia ina kila aina ya changamoto. Jitulize na ujaribu kuyashinda majaribu yanayokutana nayo. Najua mwenzio hajakuacha, atarudi. Usimfikirie vibaya, usilie. Mimi niko pamoja na wewe. Nadhani utakuwa ushanielewa.
Bila kuelewa sana dada Neema.
Okay, basi usilie, kirudi tutakuja kuongea.
Nashukuru sana dada Neema kwa msaada wako, unisaidie tu lakini
Acha nitoke kidogo narudi.
sawa dada Neema, wewe nenda.
Koda basi. Kilei. Wewe uko wapi? Njoo gari je. Kuna dili mwanangu safi safi kabisa. Kuna bosi katika gari. Sasa. Jana sasa hakuna wasiwasi, haki ya Mungu. Yaani fresh mwanangu njoo. Kuna dili. Hiwaje? Njoo gereji Kilei. Mwanangu njoo. Anakuja. Niache. Niache shampiga anakuja. Basi niache basi. Niache shampiga anakuja. Hapana kitu. Hapana kitu. Kitu.
Wenzako wapi? Unajua nini kuhusu wewe? Wenzako wako wapi?
Unanijua?
Oya, mbona mmekaa mmejiachia? Eh? Gereji kimenuka huko. Ha? Gereji kimenuka. Huko mnatafutwa. Huyu vipi huyu? Mwenzenu kauawa. Oya.
Oya, kuna mtu kauawa kweli?
Ah, kauawa wapi? Waenda kuvuta bangi tu wale.
Lamso. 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 Lamso.
Nilikwambia tokea awali kwamba serikali ina mkono mrefu wa sheria na hauna njia yoyote ya kupita ndani ya taifa hili ukaikimbia serikali. Na ndio maana nimekutia mkononi, nimekutafuta kwa muda wa masaa 3, nimekutia mkononi. Kumbuka kwamba umesababisha vifo vya watu wengi, umesababisha ulemavu wa watu wengi, na umetia hasara kubwa taifa hili, kwa sababu mtu ana familia kubwa, anategemewa. Unafanya maajabu ambayo hayana maana kabisa. Wewe unajifanya manager, una manage kitu gani? Kitu gani ambacho una manage? Unaandaa mapambano yasiyokuwa na kibali, mapambano ya kipumbavu, unasababisha hasara serikali, unasababisha vifo kwa wananchi. Sasa basi, ni lazima ukafie gerezani.
Sikiliza, nilinde, nitakulinda.
Kaa kimya wewe. Linde nini?
Sina muda wa kukulinda, sina muda kabisa wa kukulinda, kwa sababu nimekuta mara ya mwanzo.
Geuka huko.
Serikali haiwezi kufanya kitu chochote bila ya kutoa onyo kwa mara ya mwanzo. Na nakumbuka nimekuita ofisini kwangu kupa onyo la mara ya mwanzo, lakini umerudia tena upuuzi. Sasa utaenda kufia jela.
Kweli, lakini nisamehe ndugu yangu.
Afande, nenda naye.
Hey, thanks for watching. Like, comment, and subscribe. Also, check out my JaxFlix TV.